Na mengi nitakuwa mwongo. Kweli sasa naamini kwamba kila safari huanza na hatua moja. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa kwa kukaa na UWAKA, nilikuwa naomba mnichangie nauli ya kwenda Pugu, kwa sababu siku tulikuwa tumekosa nauli 300,000. Ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa ile. Na tukachangisha tukapata shilingi 130,000. Ilikuwa kweli kwangu ilikuwa ni mzigo mkubwa, lakini basi nikaanza kuwatia moyo. Mwaka uliofuata nikawaandalia sherehe mimi mwenyewe kwa hela ya parokia. Tukafanya, mwaka jana mkatoa nusu, sasa mwaka huu kila kitu kimefanyika. Kwa hiyo kila kitu mmefanya wenyewe. Naomba mjipongeze kwanza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikijaribu kuangalia tulikotoka na tunakoenda, inaonekana kwamba kweli neema Mungu inafanya kazi na mnazidi kukomaa. Kwa hiyo mimi nazidi kuombea. Shukrani zangu hizi kwamba sasa naomba tusirudi nyuma, tuzidi kusonga mbele. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kwamba jamani, naomba mwanaume abaki kuwa mwanaume kwenye nafasi yake. Yaani mimi kila siku naangalia, unajua hakuna mtu ambaye anapendelea wanaume kuliko mimi. Nadhani ndio paroko pekee ambaye anapendelea wanaume. Mimi sasa hivi nafikia vitu vingi sana. Hata manabii wanafahamu. Naweza nikafika pale sinaambia wanaume wametoa milioni 10. Nikija kabisa kwamba labda ametoa kiasi kadhaa, kuwatia tu moyo na kuonyesha kwamba basi wanaume kumbe nao ni nguzo imara ndani ya kanisa, na mwanaume ni kichwa cha familia. Niwakumbushe tu, siku mwanamke atachukua mamlaka ya familia, hiyo familia imepotea. Na sio mamlaka ya familia tu, yaani sehemu yote ile ama mwanamke yuko juu, hiyo familia ishapotea. Mimi natembelea jumuiya mbalimbali, jumuiya zote ambazo zinaongozwa na akina mama, hizo wanaume kwanza hawapo na hawaendi jumuiya, na jumuiya inakuwa ziko hovyo. Kwa hiyo niwatie tu moyo kwamba na ninachokiomba, msiuze ile hati yenu ya uzaliwa wa kwanza. Siku mtaiuza, kanisa litaangamia, jamii itaangamia, na sisi tutakuwa wapi? Kilichomwangusha Adam ni wakati ule Eva alipokuwa na uwezo wa kuwa na mamlaka ndani ya familia, alipokuwa na maamuzi kwamba alikuwa na uwezo wa kuamua ndani ya familia. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba basi naomba kitu kimoja tu, naomba mbaki kwa wanaume. Najua saa nyingine sio waongeaji kama alivyosema Father Benson, lakini usije ukakubali siku moja ukawa mtu tu upo upo tu, ukawa vuguvugu. Mwanaume akiwa kwenye familia basi awe ni mwanaume kweli. Wewe unacho, lakini ni mwanaume, ni kichwa cha familia. Na mkifanya hivyo, mimi najua tutaenda mbali sana. Mimi nasikia uchungu sana. Mara nyingi mimi nasikia uchungu. Unajua mimi familia ambazo huko nilikozaliwa kwamba sijui nitumie neno gani, lakini kwamba sisi kwetu mnapozaliwa hata kama mna mashamba kiasi gani, mwanamke haruhusiwi kurithi, lakini kwa nia njema. Wakionyesha kwamba basi anathaminiwa, thamani yake iko pale pale. Naongea tu kawaida, si naongea kawaida ili kuonyesha mtu kwamba kuonyesha ile hadhi ya mwanaume kwamba haruhusiwi kurithi, ilikuwa nia ni njema kabisa, kwamba mwisho wa muda akitoka akirudi huko anakoenda akirudi, basi apate sehemu ya kufikia. Naomba tuwapende wake zetu, tuwapende, tuwashirikishe katika kila jambo, tuwashirikishe katika kila jambo, lakini basi ule wanaume wenu ubaki pale pale. Kitu kimoja tu, siku utaruhusu akawa juu, ushaharibu kila kitu. Na hilo ni kanisa, sio mimi.
Basi mimi niwaombee mfanye kazi kwa bidii. Najua mnafanya kazi nyingi sana. Kila mara natoa mfano mmoja kwamba nilikuwa natembelea huko Rafaeli huko nyumba kwa nyumba. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa hajaenda jumuiya miaka 9. Kwa hiyo nilikuwa nishauri nilikuwa na huyu mtu miaka 9 hajaenda jumuiya, kwa hiyo kuongea naye kwa mapana. Kwa wakati naenda kuongea naye nilikuwa nimejiandaa kisawasawa kujua kwamba kwa nini sasa kama amekuwa mwasi nijue. Akaniambia, paroko, mimi napenda sana imani yako. Mimi kazi yangu nafanya kule Kariakoo na naanza kazi saa 10 za usiku mpaka saa 4 ndio kazi yangu. Kwa hiyo unishauri sasa. Hapa nina vyumba vyangu viwili, familia yangu inakula, wanavaa, lakini hii kazi ambayo naamka saa 9 hapa kwenda Kariakoo saa 10 nianze kazi, sana nishamaliza. Sasa kipi ni kizuri? Niende jumuiya au niende Kariakoo? Tumsifu Yesu Kristo. Siku ile ya kweli alinisababisha nikatafakari mara 10. Sio kwamba natetea. Kwa hiyo tangu siku ile nikawa kila ninapoenda nikikuta wanaume nashutumiwa. Sikuwa na laumu moja kwa moja. Sasa mnajua mnayopitia. Mnapitia mengi, mmebeba mengi, kwa sababu watu lazima wale, lazima wavae, lazima wanywe. Lakini wasi kitu kimoja. Naomba mjitahidi kadri ya uwezo wenu. Uwepo wenu kwenye jumuiya kanisani una thamani kubwa mno. Mno. Ndio maana mimi ninapoona jumuiya inaongozwa na mwanaume, siku zote jumuiya za parokiani, jumuiya ambayo inaongozwa na wanaume inakuwa hai. Naomba viongozi mfanye hii aka research kidogo, ka utafiti kidogo, muone tofauti jumuiya ambayo iko chini ya wanaume na ambayo iko chini ya wanawake. Wanawake kweli kweli wako juu kwa sababu maneno mengi, lakini uhalisia ni tofauti kabisa. Mwanaume bado akiwepo ni kichwa cha familia. Kwa mimi niwatie moyo kwamba bado tuko juu na nisingependa turudi chini. Kwa hiyo basi naombeni sana jamani, naombeni sana hii hadhi yetu isipotee. Tukiipoteza tunaangamiza kila kitu. Ulimwengu huu utageuka, na ndio huko tunapelekwa sasa. Mimi naona kabisa tunapelekwa huko. Tunapelekwa huko. Kwa hiyo mimi naomba Kinyerezi tuanze. Tuwe wa kwanza kuwa pinzani. Tuwe wa kwanza kuwa pinzani kwamba kuongozwa na watu wengine ambao hawaeleweki. Hatukatai kwamba saa nyingine wana vipaji vyao, lakini tuwe wa kwanza kuwa pinzani. Ningetamani sana kuona Kinyerezi na kuwa pinzani wa kwanza kabisa. Kwa hiyo basi mimi nizidi kuombea, najua tunaanza hiyo safari na tutafika na tutakuwa mfano bora, kwa sababu kinyume na hapo naona hatari tu. Yaani nikiangalia vile naona hatari tu. Ukiangalia sio kwa watoto, hata mashuleni wanawake kile wanabeba, yaani tunawabeba mno. Ndio maana mimi nimekuwa, ndio maana nasema nimekuwa paroko mpinzani, na nabeba upande wa pili. Wakibeba huku mimi nabeba huku, kwa sababu nishaona kwamba saa nyingine tunachokiendekeza hatukijui. Kwa hiyo niwaalike nyie mbaki kuwa vichwa vya familia, nyie mbaki kuwa wazaliwa wa kwanza, na ile hati ya mrithi wa kwanza, wa mzaliwa wa kwanza ni ya kwenu, sio ya mtu mwingine yote ule. Siku mtaiachia. Narudia tena kauli ya katibu kwamba basi ningetamani sana kuona kwamba haturudi nyuma, yani kwamba tusiwe passive, yani tusiwe watu wa kukaa nyuma nyuma tu, kukaa nyuma nyuma tu. Kama kuna nafasi ndugu yangu, naomba tuzitumie, iwe serikalini iwe wapi. Nadhani hakuna dhambi, hakuna dhambi. Unapokuwa kule juu unatangaza Injili, unapokuwa hapo juu unatangaza Injili. Hata ukija hapo tunaongea ndugu. Hatusemi mtu apewe cheti, nafasi hata kama hafai, lakini najua ukiwa Mkatoliki aliyekomaa siku zote unafaa.
Na tunafanya vizuri. Kwa hiyo nazidi kuwatia moyo, nafasi yote iwe kiserikali iwe ya nini, naomba muwe mstari wa mbele, Wakatoliki mchukue, hasa wanaume. Basi baada ya haya machache, mimi zidi kuwashukuru kwa siku hii ya leo. Mmetusema kwamba tumeimprove mno mno, kutoka kuomba nauli, kutoka kulishwa bure, kutoka kuchangia nusu, mpaka sasa leo mmechangia wenyewe. Mbarikiwe sana. Yaani kama ni mwanafunzi anahitaji tuzo, kwa sababu alitoka sifuri akapata 2 3, saa nyingine basi akapata muda 10, lakini sasa amekuwa mwanafunzi kama ni kwenye 10 bora yumo. Kwa unapozungumzia UWAKA kijimbo Kinyerezi pia mmo na mtakuwepo siku.